Royal Sports, zawadi za kila wiki, simu janja, pikipiki na zawadi kubwa ya Toyota IST mwisho wa promotion hii.
Yes, bana, time nyingine ya Stories za Town na leo nimepata nafasi ya kukutana na daktari wa ICU na of course wana jambo lao, na najua utakuwa unajiuliza jambo gani. Niko na daktari hapa, atapata kuambia ni jambo gani ambalo wanalo siku za hivi karibuni. My bro, mambo vipi?
Fresh, uko poa?
Kama kawaida.
Kama kawaida mambo yanaenda.
Kama kawa, sitaki tuanze mbali tuzunguke na nini. Kwenye misimu ambayo tayari mmeshaimaliza na mnaenda kusherekea, ningependa mshare na sisi kwa sababu naamini kuna ups and down nyingi sana ambazo mmezipitia, nyingine kama hivyo kuna wasanii wengine hawaongei na nyie. Ipi kubwa ambayo huwezi kabisa kusahau?
Siwezi kusahau tulishawahi watu hawajui lakini tulishawahi kuwa na bonge la ugomvi kwenye ICU sisi wenyewe kwa wenyewe. Bonge la ugomvi. Yaani bonge la ugomvi ambalo lilipelekea, lilichukua takriban wiki 2 kusolve. Na kwa hizo wiki 2 nadhani bahati nzuri watu hawawezi kukumbuka, lakini kuna vipindi kama vya wiki 2 mfululizo. Kuna mmoja wetu hakuonekana kwenye kipindi. Na mpaka tulivyo solve, na tulivyo solve alivyorejea hakuna mtu ambaye alijua kwamba kuna lolote lilitokea. Lakini nje ya hapo nadhani mtu kama Shilole sasa hivi kumpigia simu mtihani, na kati ni rafiki yangu Mwanafiale. Tunaitana Mwanafiale kwa sababu kipindi kile alivyokuwaga yuko na ndugu yangu Uchebe Simnyakyusa. Kwa sasa hivi yani kumpigia simu mtihani kweli, kwa sababu hapa juzi kati hapa tumeminterview Uchebe alafu tukaminterview na yeye. Sasa itabidi tu balance. Yani akanikalia kimya hajalalamika. Sasa tunatakiwa tumwalike, naamini anaweza akaja kwenye jambo letu, ila ndo na wasiwasi. Ananiambia bwana mpigie Shilole mtu wako bwana. Anambia wewe niambulie mitusi hivyo.
Sawa. Nimependa pia theme yenu ya mavazi imekuwa kitofauti sana. Ni vinjunga kwa wanaume watavaa, yes, kwa wanaume ni vinjunga, kwa wanawake watavaa vimini. Hauoni kuna mastaa hawatakuja kwa sababu ya mavazi?
Lakini nalo neno maana mastaa nao tushazungumzaga sana kwenye Fashion Police, kwenye vimini na vinjunga tunapataga mtihani. Lakini sasa wasiogope kuja tu kwa sababu ya vazi. Waje tu, mtu aje anavyojisikia basi, kama vipi. Tuseme basi jamani njoeni mnavyojisikia. Lakini sisi tunatamani mje na vinjunga na vimini, tuone mipaja, tuone misuli fresh.
Ni wasanii gani ambao unatamani uone kwenye vazi la kinjunga lakini pia vazi la kimini?
Natamani muone Dogo Janja kwenye vazi la kinjunga. Natamani sana muone Dulla Makabila kwenye kinjunga mwanangu. Sana yani. Mimi sitaki nimuone Kalisa kwenye kinjunga sababu najua Kalisa ataua. Unaona, sitaki kumuona Brown kwenye kinjunga. Najua Brown ataua, tushazoea kuona. Ila kuna watu yani natamani nione wakiwa wamepigia kwenye vinjunga, kwenye vimini bado najaribu kujiuliza uliza. Natamani kama Wolper akija, lakini Wolper yeye huaga akivaa kimini fresh, japo anapenda kuvaa na socks. Msanii wa Nandy yule natamani pia nimuone kwenye kimini. Yami. Natamani naye pia nimuone kwenye kimini. Anti ataua, akipiga kimini ataua. Mnyakyusa yule kabarikiwa mguu mzuri. Natamani nimuone Wema kwenye kimini. Utakuja kunishukuru baadaye. Utashukuru baadaye. Natamani nimuone Wema kwenye kimini. So swali lingine.
Okay, sawa, najaribu kuimagine Wema kwenye kimini.
Yes, atanoga. Atanoga.
Sawa, mmoja watu ambao umemtaja hapo ni Wolper, na tuliona kile ambacho kilitokea kati ya Wolper na dada yetu Maimartha, daktari mwenzako. Yes. Martha alipost kwenye Instagram account yake na kusema kuwa na mahusiano na ndugu yetu Kusa na vitu kama hivyo. Baadaye tukaona waraka ambao Wolper aliuandika kitazama kama alimpiga mkwara mzito sana. What happened? Nini ambacho kilitokea?
Yaani kilichotokea mwenyewe mimi na yeye mwenyewe hatujui kilichoingia kwenye kichwa cha Mai mpaka akaamua kuandika vile. Ila nachoamini tu ni kwamba alikuwa anasimamia uweledi wake kama mbea, ila mimi mwenyewe niliogopa. Mimi mbea, lakini sasa mashuti yale kuna watu waga nawaachia, mimi nakaa pembeni kama mtazamaji. Ile ilikuwa shuti kweli. Kwa sababu ni tetesi tu ambazo zilikuwa zinasikika. Mara kila mtu anaongea la kwake hivi, mara yeye, mara Wolper, mara kuna jambo yeye na Kusa na vitu kama hivyo. Mimi binafsi siamini. Wolper ni mwanamke ambaye yupo kwenye ndoa yake, anajiheshimu. Sawa, hata kama upo kwenye ndoa wangapi wanachepuka, lakini siamini, sio Wolper wangu bwana. Hapana. Alafu sasa Kusa si baba mtoto wa nanili, wa Aunty Ezekiel. Aunty Ezekiel na Wolper ni marafiki, japo Kichina, lakini ni marafiki. Umeona? Ni watu ambao wanasapotiana kwenye majambo yao tofauti tofauti. Kwa hiyo leo hii Wolper kabisa yeye akampe, hapana.
Pale Maya aliteleza.
Aliteleza. Mai pale alibugi.
Alibugi ni daktari mwenzangu kwenye ICU, lakini pale alibugi na mimi nilikuwa natamani kweli, yani kwanza ana bahati yule, nilikuwa nataka nimkutanisha na Wolper, maana vitu Wolper alivyoviahidi nilikuwa kama na vizumu hivi naviona, yani natamani vitokee ili na mimi pia nipate content sasa kwenye ICU. So unajua ICU wenyewe kwa wenyewe pia tunalambana. Yeah, yani tunapiga na mashuti wenyewe kwa wenyewe. Kwa hiyo yani sema ndio hivyo. Wolper mwenyewe baadaye katika kuzungumza naye nadhani hata kwenye ICU ya Ijumaa hii watu watapata kumsikia. Ameamua tu kutumia busara kusamehe na kupuuzia, lakini amesema kwamba ameamua yani amuiti tena Mai dada yake, yani amemkosea adabu. Lakini tatizo linakuja pale ambapo litakapokuja kubainika ni kweli. Sijui nitaweka wapi sura yangu wala sijui yeye mwenyewe atafanyeje, lakini kama sio kweli basi Mwenyezi Mungu awafanyie wepesi wote wawili.
Sawa, kuna interview sasa hivi inatembea Instagram ya Marioo na moja kitu ambacho amekizungumza kilizani kama anajutia kumsapoti mwanadada Abigail Abby Chams. I don't know kitu gani ambacho kilitokea, japo nimeona baadhi ya comments watu wanasema kuwa ni ile issue ya Abigail na Paula na vitu kama hivyo. Umeona nini? Kuna kitu ambacho unahisi kinaendelea?
No. Yaani nimeona kuna comments watu wanasema eti oh, sijui Marioo ameanza kuendeshwa na Paula sijui nini. Marioo sio mtoto mdogo kuendeshwa eti na Paula. Eti kwa sababu ili kumplease Paula ndo sijui, lakini nao nani tena nani katikati ya upaja nao nani watu wanachaga familia. Ila Marioo hakupaswa kutoa miahadi ile kwamba ukiendelea kuongea nitasema hivi. Kwanza akae akikumbuka kwamba yeye ni msanii mkubwa kuliko Abigail. Cha pili, Abigail ni mtoto wa kike na ni kisichana kidogo. Cha tatu, tayari ishasemekana kwamba ulikuwaga na mahusiano naye, japo mama yake akaja akasema kwamba sio kweli na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kwanza the fact that anabishana na Abigail, tayari yeye mwenyewe anajitengenezea nini sasa? Anajishusha au anampandisha Abigail? Haya, hiyo ngoma je, ni kweli au sio kweli? Kwanza atujibu hapo, ni kweli ulimtoa dogo kwenye ngoma ukamweka Alikiba au sio kweli? Maana sije kama mnaongea mnasema hivi mnasema hivi, kumbe ni kweli mtoto wa watu ulimshindisha studio na vitu kama hivyo. Kwa hiyo facts straight ni kwamba angepuuzia. However much wambea tunapenda kusikia kutoka upande mwingine, angepuuzia au angeliongea katika namna ya kwamba kama vile ndo kalifunga pale pale, haya kaibua mengine sasa. Ndo kama hivi jinsi alivyoongea vile, na sisi tunataka kujua ehe, ilikuwaje? Kwanza mlikuwa mnarekodi ngoma saa ngapi na mlikuwa mnarekodi katika moment gani? Maswali yatakuwa ni mengi.
Kuna moja pia niliona comment moja anasema labda inawezekana kaa moja ya sababu ni ile video, I mean sauti ambayo ilivuja ya mama yake na Abigail akisema kwa mwana, yes, kuna sauti ile kuvuja ile, yes, kwamba ile sauti anasema kwamba mwanae na vitu kama hivyo na kama anamdisi Paula na vitu kama hivyo hivyo.
Sauti gani?
Kuna sauti
Acha basi.
ile twende ile ya mama.
Tushamalizana mama Abigail bwana, tushamaliza. Yule ni mama.
Shapiga mikoa.
Tushamaliza. Na mimi mwenyewe nilipitiwa mara moja moja napitiwa. Bwana we. Tuliamaliza yakaishaga. Kwa hiyo yani nisingependa kuyazungumzia tena.
Moja pia ya story kubwa sasa hivi ambayo pia kidizani kama imewashtua kwa sababu imeanza kuwekwa wazi ni swala la BFF, Best Friend Forever, baina ya Harmonize na Hamisa. Hii ni sasa hivi sisi ndo tunaiona au ilikuwa kutokea
F wapi? Ile nadhani nyie ndo mnaiona. Lakini kwa wale ambao wafuatiliaji kama sisi, wale ni watu ambao walishawahi kuwaga na something back in the days.
maanisha mahusiano back in the day.
Mahusiano umesema wewe, lakini mimi nimesema something. Umeona? Walikuwa kuwa na something back in the days na mpaka ikapelekea mambo mengine tena yakatokea. Lakini sasa hivi nadhani watu wanaanza kujiuliza kwamba sasa hao inakuwaje tena wanaanza kupostiana kwenye Insta story na nini? Huwezi jua, pengine mambo yamerudi, watu wamenogewa. Vyote vinawezekana.
Kana.
Sasa walikuwepo wapi siku zote? Vyote vinawezekana. Alafu hata hivyo kama wanaendana kidogo.
Hamisa na Harmonize.
Wanapendezeana ukiweka huku na huku kama wanaendana. Mimi naona wanaendana. Ila sasa ndo hapo unapokuja kugundua kwamba Diamond na Harmonize matatizo yao ni mengi kuliko tunavyojua. Inawezekana pia mmoja wapo ikawa ni Hamisa.
Sababu kama mimi na wewe na wambea wengine wote tumekuja kuona leo wanapostiana, ina maana hawajajuana tu, tuseme jana asubuhi wameamka wametafutana. Ina maana walikuwa wanajuana muda mrefu. Katika kujuana, je, walikuwa wanajuana vipi? Na huyu ni baba ni nani? Ni mwanamke ambaye alikuwa ni mwanamke wa fulani. Na si unajua tena ukianza kuruka na demu wa mshikaji wako, ina maana hiyo inakuwa ni vita nyingine hiyo ya maji maji.
Okay, sawa, inawezekana kumbe ni moja ya sababu ya wao kutoka,
Sababu ya wao pia kuto kuweza kuja kuelewana. Bora hata ya Alikiba na Diamond.
Anyways, kuna couple ambazo sasa hivi za moto sana kama Rayvanny na baby mama wake. Tunaona juzi alimfanyia bonge la party surprise kwenye mjengo wa
Zawadi gani? Au surprise tu party party.
Surprise party nadhani.
Alimfanyia party tu. Maana sio nani Nandy alimpa yule gari, kwa nikajua bado alimpa zawadi. Okay, sio mbaya. Yani ushauri wangu kwa Rayvanny, kama atakuwa ananisikia au ananiona, afanye mikakati. Kwa sababu hizi kazi za nje zipo tu. Yaani kazi za nje hizi machakachaka au yatakuwepo tu, lakini yule mtoto anastahili ndoa. Na nadhani nishakumsikia sijui nani alishauri. Kama Mwijaku sijui ni nani sijui. No, Mwijaku nadhani alikuwa anamwambia Diamond kuhusu Zuchu. Faima anastahili ndoa. Yule yani kwa yani lile shoot alilopigwa la Paula, mimi nikasema huyu demu arudi tena huyu. Mpaka akamfanyia birthday. Huyo mwanamke ujue kwamba kakolea ujue. Alafu umeshamzalisha. Tupo hapa.
Sawa, tukianza kupiga umbea tutamaliza. Neno lolote la kumalizia lakini pia kuhusiana na party.
Party bwana, na wewe pia ninakualika, tunawalika watu wote kutoka sehemu zote za karibu na Small Planet ya Sinza waje kwa wingi, nafasi itakuwa kubwa, yani tunafunga barabara kwa kifupi. Sio umeelewa? Hakuna kiingilio kwa sababu tunataka watu waje na hela zao za bia zao. Watu wasije kinyonge, uweke kiingilio kumbe ndo mtu kaweka hiyo hiyo kama bajeti yake ya kunywa. Kwa hiyo wewe njoo upendeze, kutakuwapo kuna ma red carpet ya makubwa mawili ya kutosha, yani mapicha nini manini, makamera yetu ya DSTV yatakuwepo kwa ukubwa, sisi wenyewe tutakuwepo, mastaa kama wote wakina sijui Aunty Ezekiel, Wema, Whozu, Chege, Mina, yani kwa kifupi kuna watangazaji wakubwa wote watakuwepo wa TV na radio. Kutakuwepo kuna mastaa wote wa Bongo Movie na mastaa wote wa mziki. Hawa wote ni familia yetu.